Ile maneno tuliona jana Kisii. Vitu zingine kama Wakisii lazima tuambiane ukweli. Pale ni kanisa, kulikuwa na watu ambao wameenda kanisa, maneno ya kanisa, hata kama ni fundraising ya kanisa, unashangaa sasa mwanasiasa amepeleka siasa ya vita pale kwa kanisa. Nimesikia watu wakisema, oh, mara Kisii ni ODM ground, Kisii ni nini. By the way, wajumbe tuko nao Kisii wanne ni wa UDA. Kwa hivyo maneno ya kusema Kisii ni ODM ground ama ni nini, that one we can debate. Lakini makosa ilifanyika pale and I blame all the parliamentarians who were on site. Kwa sababu sikuona hata mmoja akisimama aseme tuache hii vita yenye tumeleta. Kitu ya kwanza nasikia vita ilianza kutoka nje, Barongo sijui amekuja na watu, Kibagendi amekuja na watu, mara nani amekuja na watu. Sasa hii ya kujipiga kifua, wamama wameacha kuenda kwa political rallies into We have said we don't want to go to political rallies in Kisii kwa sababu vita ya political rallies in Kisii wamama wameshindwa kuenda. Wamama wameshindwa kuenda hata zile makamkunji za wanasiasa kwa sababu pia huko vita huwa inatokea. Sasa mnataka kufukuza wamama kanisa kwa sababu wamama wameenda kanisa. Wamama wakiwa kanisa mahali ambapo wanajua pale vita haiwezi kutokea. Sasa wanasiasa mnataka kuanza kufukuza wamama kanisa. Mmewafukuza kwa rally, mmewafukuza kwa gatherings. Hata pale makamkunji ya machief wamama wanaogopa, wakienda Kisii wanaogopa kwa sababu ya ile vita inatoka. Sasa mmekuja mpaka kwa kanisa. Mimi hiyo siwezi kukubali. Naende tigamba tevinyu. Hii politics ya Kisii, mnasema oh, siasa ya Kisii ni ya vita, kama uwezani na vita usikuje. Sisi kama wamama intubuna abang'ina Kisii, kama hiyo ndio siasa, sisi hatutaki. Mimi nikiwa mmoja wao. Kama siasa ni kuenda kuvurugana, tear gas, vita, nini, pale kulikuwa na matope, hata kutembea ilikuwa shida, wamama wameacha viatu huko kanisa. Sasa fundraising ulisikia hata wale wa maklaji wa kanisa walisema hiyo pesa yenu wanasiasa hatutaki. Kama hiyo pesa inakuja na vita hatutaki. Kwa hivyo wacha niambie wabunge kwanza wa ODM, najua nyinyi mmezoea siasa ya vita. Hiyo vita ndio imeharibu Kisii kabisa. Na wacha niambie wabunge wa UDA kwa sababu pia walikuwa pale na pia wao wanajijua. Siasa ya vita, watu wa UDA wale ambao wanafuata president hawana haja na vita. By the way, Bomachoge tangu siku za Maangi, Bomachoge ni ground ya Ruto. Kwa hivyo ile kitu imeharibika pale ni sisi tunaenda kujiharibia ground kupeleka vita. Kwa sababu Bomachoge, watu wa Bomachoge wote ni watu wa Ruto. Hata ukisema nini, Barongo anajua vizuri hata hiyo kiti alishinda kwa sababu hatukukuwa na candidate sisi huko. Ule tuseme tulikuwa na candidate ati mwenye ameshika, lakini Bomachoge ni ground ya Ruto. Na waomba wanasiasa wote msiharibie the president ground yake kwa kupeleka vita kwa kanisa, kwa sababu mwishoe at the end of the day sisi wamama mumetufukuza kila mahali, msikuje kutufukuza sasa kwa kanisa. Hiyo ndio yangu ya kusema, msitufukuze kwa kanisa. Any violence towards any woman, any girl, any man, anyone. We do not condone violence in this country, whether it is coming from a foreigner or whether it is coming from a local. Because in fact, after I highlighted that issue of this particular foreigner, I have gotten through my office a lot of concerns from locals, from women who are married to Kenyans, who are also now living in fear and having to go through gender-based violence every day. But this particular issue that I'm highlighting is also because we have seen that there are many foreigners, and not only Nigerian nationals, many foreigners across West Africa, even East Africa. We have many from Europe as well who they come here, they marry our beautiful Kenyan ladies, and then they think that they have gotten a visa to now just do all sorts of criminal activities, not only gender-based violence and intimate partner violence, but all sorts of criminal activities. And let it just be known, and maybe for avoidance of doubt, having a work permit or being married to a local does not give you a license to carry out any criminal activity, and that is inclusive of assault and the violence that is meted to our women. But I also want to give a strong message to our women out there.
It is imperative that we understand that as women, yes, we fall in love. Yes, and you know, love does not discriminate. You can love a Kenyan, you can love a Nigerian, you can love a Rwandese. But the moment any kind of relationship becomes violent, then the first time it happens, I am urging the women to report it. Because this particular incident is that it has been ongoing. The violence has been ongoing for over 10 years. And only to the extent that the CCTV was the only way out for Pauline to be able to speak up and ask for help. But please, to our women and girls, I am actually putting out a phone number on that has a WhatsApp. And through my office, you can report. And I'm willing to pick up incidences so that I can help fast track, because I understand some of them have been reported to the gender desk, but some of the officers at the gender desk are rogue. They are being compromised. You know, some of them have, the cases have been escalated, they are in court, but, you know, technicalities are being used to slow it down. But I want to now step in as an individual who's passionate about ending gender-based violence and intimate partner violence particularly. I want to step in and perhaps let me give a phone number that you can send any information on WhatsApp, through WhatsApp, and we will respond. We will try and intervene, of course, using the authorities that are there, because I feel that some women are saying that where do they report? They feel that the police stations are compromised. They feel that the gender desks are compromised, but we are going to fix that. And that is something that behind the scenes, I'm working with the Cabinet Secretary of Gender, Madam Aisha Jumwa, who actually has been following this case. And I'm also working very closely with the PS of Gender, Miss Anne Wang'ombe, and we have to get to the bottom of this. We have to end this culture. For all the women who are out there and perhaps you feel the authorities around you have been compromised, I want you to send a message to this phone number. If you have any videos, if you have any documentation, OB numbers, something, and we will try as much as possible through my office to intervene and be able to just get some action. The number is 0752 750 750. 0752 750 750. If you feel that the authorities around you have been compromised and maybe you're not feeling safe and you would like for us to intervene, that is a number that will be working through my office to try and help the cases that we can help with the resources and the capacity that is available to myself as a nominated senator representing women and girls.